Ile mimba ambayo tulitoka kupima pale, tafadhali naomba uitoe. Tafadhali naomba uitoe ile mimba. Mimi sihusiki na ule ujauzito.
Sasa Beka, mimi natoaje kiumbe ambacho hakina hatia? Ha?
Najua hakina hatia.
Tuzini ni dhambi.
Sikiza, sikiza, najua kiumbe hakina hatia. Mimi ndo baba mwenye mimba, lakini naomba uitoe. Hiyo haina.
Mimi siwezi kutoa kabisa Beka. Ha? Huyu ni kiumbe ambaye hana hatia. Tumezini ni dhambi, alafu tumetiana mimba, alafu nende nikatoe. Ha? Siwezi kuua mtoto mimi Beka.
Sikiza, kama hutaki kutoa mimba, mimi si baba mwenye mtoto. Na majukumu yako wewe mwenyewe.
Kwani umesikia mimi nakuchiti nje?
Mimi simo. Nakwambia mimi hiyo mimba sitaki. Hebu unielewe fast fast, hiyo mimba mimi sitaki.
Mimi sikuelewi, mimi siwezi kutoa hichi kiumbe kabisa, siwezi. Siwezi kuua mtoto wangu mimi.
Kama hutaki, sikiza, kama hutaki kutoa mimba, ujue majukumu yote utagharamika mwenyewe. Mimi simo. Na usinifikirie kwa hiyo mimba wala usinipigie simu kutoa mimba.
Mimi sitoi kabisa.
Ingia kwenye pikipiki lakini ujue ni hivyo.
Mimi sitoi kabisa.
Mimi sihitaji mimba na ndio nakwambia wewe ingia ndani ujue mimi sihitaji mimba na mimi sio baba mwenye mtoto.
Mimi naingia lakini sitoi hichi kiumbe.
Kaa ukijua hivyo.
Wewe ndo baba mwenye mtoto huu. Mimi hakuna mwanamume mwingine alomwingilia.
Nishakwambia mimi ndo nishasema mimi sihitaji hiyo mimba tafadhali.
Mimi nitailea mwenyewe.
Haya.
Sasa mimi nafanyaje na hii mimba?
Dadangu, mimi nimesikia kila kitu, pole sana.
Asante. Acha tu mimi nishuke nikaitoe.
Uenda wapi?
Nenda kuitoa hii mimba.
Angalia dadangu, nisikilize. Uenda kutoa mimba?
Sasa wewe hukumsikia yule alivyoongea?
Usifanye hivyo dadangu. Eh? Mimi nimemsikia kila kitu alichokiongea, lakini sio kila kitu nilichokukisikiliza. Mimi nimekunukuu, umesema tayari mushafanya dhambi la zinaa. Tayari uko na kiumbe ambacho hamujakipata kwa njia halali.
Sasa mimi nafanyaje na ile aje?
Wataka kuongeza kosa la kwenda kuua kiumbe ambacho hakina hatia? Dadangu, tayari ushafanya makosa. Tubia kwa Mola wako. Eh? Jiamini. Muomba msamaha kwa Mola wako na hichi kiumbe kitakufaa.
Sasa mimi nilee huyu mtoto peke yangu.
Kila kiumbe kinachokuja hapa duniani Mungu amekipangia riziki yake. Kwa hiyo usikate tamaa. Mimi nina imani utaweza kupambana. So ingia tu twende nyumbani.
Beka lakini.
Pole sana dadangu. Hii ni mitihani ya kawaida.
Asante.
Usifanye kosa dadangu ukatoa huo ujauzito.
Kwa hivyo nilee hii mimba.
Ile pambana, wewe ni mama. Mama maana yake ni nini? Uweze kupambana.
Sawa, nashukuru. Nitapambana na hichi kiumbe.